As has happened in the past, where Kenyans disappeared and their bodies were found in all manner of places, that that will not happen under my administration.
Good evening na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto kwa mara nyingine yupo taabani baada ya kuzungumzia kuhusiana na abductions na mauaji ambayo yamekuwa yakitendeka hapa nchini Kenya chini ya utawala wake, hasa kuanzia mwezi wa 6 mwaka uliopita ambapo vijana wa Gen Z waliandamana kwa wingi kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025. Na kutokea kipindi kile kumekuwa na matukio ambapo hasa vijana wa Gen Z wamekuwa wakitoweka kwa njia ambazo zisizoeleweka, wengine wanapatikana wameuawa, na ni jambo ambalo William Samoei Ruto alisema ya kwamba wale ambao walikuwa wametekwa nyara tayari wameungana na familia zao. Na sasa kuna shinikizo kubwa sana kwa huyu William Samoei Ruto aweze kusema ni kina nani ambao walihusika na hizo abductions, kwa sababu mpaka sasa, watazamaji wangu, serikali haijawahi kufichua ni kina nani ambao walihusika. Uchunguzi unazidi kufanywa mpaka siku ya leo kufichua ni kina nani ambao wamekuwa wakiwateka nyara vijana wa Gen Z ambao sasa hivi ndio wengi kupinga serikali ya Kenya Kwanza. Kuna hizi ripoti ambazo tumezipata siku ya leo kutoka kwenye gazeti la The Standard ambapo kuna viongozi kadhaa sasa hivi wanamshinikiza William Samoei Ruto aweze kutaja majina ni kina nani ambao walihusika na matukio kama haya ya mauaji na abductions kwa Wakenya na hasa vijana wa Gen Z. Kwenye ukurasa wa kwanza kwenye gazeti la The Daily Nation, hizo ripoti za William Samoei Ruto kuhusiana na abduction na extrajudicial killings ndio zimeweza kuangaziwa. President Ruto's response to a journalist question on Monday turned out to be self-incriminating, opening the door for renewed calls for him to acknowledge state-sponsored killings and abductions related to the Gen Z uprising. Pressure is mounting on the president to follow his admission with concrete action by naming the perpetrators and bringing them to justice. Kwa muda mrefu, watazamaji wangu, serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikikashifiwa na kukosolewa kwa vile ambavyo haitaki kuwachukulia hatua za kisheria wale ambao wamekuwa wakihusika na abductions na mauaji kwa vijana wa Gen Z, hasa yale matukio ambayo yalitokea kwenye bunge la kitaifa mwezi wa 6 mwaka uliopita. Kipindi kile ndio tuliweza kushuhudia vile ambavyo vijana wa Gen Z waliuawa wakati walikuwa wanaandamana kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Ni maswali mengi bila majibu. Kwa nini serikali haitaki kupeana ripoti kamili kuhusiana na wale ambao wamekuwa wakihusika? William Samoei Ruto alisema ya kwamba wale ambao walitekwa nyara wameunganishwa na familia zao. Hayo maneno yake akisema ya kwamba wameunganishwa na familia zao, ni kina nani kwanza ambao walihusika kuwateka nyara ndiposa serikali iingilie kati na kuwarudisha kwa familia zao? Hilo ndio swali kubwa ambalo William Samoei Ruto sasa hivi anashinikizwa aweze kujibu hilo swali, awalete na aseme majina ya waliohusika kwenye hizo abduction. Lakini mpaka sasa, watazamaji wangu, serikali imekuwa kimya, na hilo ni jambo ambalo serikali imekuwa ikilipinga na kusema kwamba sio serikali ya William Samoei Ruto imekuwa ikihusika na hizo abductions hapa nchini Kenya. Waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen pia naye ameweza kuvunja kimya baada ya hayo matamshi ya William Samoei Ruto kusema ya kwamba tayari wale ambao walikuwa wametekwa nyara wameunganishwa na familia zao, na kuendelea mbele chini ya uongozi wake William Samoei Ruto atahakikisha kwamba hakuna extrajudicial killings na abductions ambazo zitazidi kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nataka niwapatie fursa msikize ujumbe kutoka kwa Kipchumba Murkomen akiendelea kumtetea William Samoei Ruto kuhusiana na yale matamshi kuhusiana na extrajudicial killings na abductions ambazo zimekuwa zikitendeka hapa nchini Kenya, hasa kwa vijana wa Gen Z. Lakini kwanza, watazamaji wangu, nawaomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ama kutazama video zangu kwa mara ya kwanza, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
On the question of abductions, I just want to say that I think many people misunderstood the president, and I've seen that it's been taken out of context when he said that we have stopped abductions and that people have been returned to their homes. The fact that we are saying as government we have been able to stop abductions, the same way I have told you here, we have been able to stop illegal mining in Moyale. It's the same way we have told you we have been able to stop drug trafficking or reduce drug trafficking in this area. It doesn't mean that we were the ones doing it. The same way the president spoke about we have been able to stop actions of abductions is the same way we are saying we have stopped the drug trafficking. Saying we have stopped does not mean we were doing. And I think it's very unfortunate that the president has been, and the way it has always been twisted when he says anything he says, it was his direction. The same way he has directed that we must deal with OLF, we must deal with drugs, we must deal with the illegal mining, is the same way he said we must deal with all elements related to abductions. And when we say so, the IG and the National Police Service is under policy direction of the executive, led by the president, to make sure that the country is safe. The day-to-day operation will go on, and as you know, the National Police Service is carrying out investigations. The DCI is carrying out investigations. People who have been found to have been involved in the abductions must be arrested and charged in court of law. In some cases, like Nakuru, the case of Brian Odhiambo, and as I promised when I went to Nakuru, the officers who were involved in arresting him or who were seen with him last have already been arrested and charged in a court of law. And any other person who will be found to have been involved in abductions will be charged in a court of law. So the context within which the president spoke about abductions is the same context he speaks about all crimes across the country. And I can tell you without fear of contradiction that thorough investigations are going on to make sure that all these elements are arrested and apprehended.
So I think the Kenyans are asking now, who are the abductors?
That is the question. That is the real question. The real, and I saw many people want to know, we want to know who abducted these people. That is the crux of the matter, and that is the work of the DCI. That is the investigation that is ongoing. Eventually, like now, once people have been taken to court for abducting anybody, like the case of Nakuru, which
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikia huo ujumbe kutoka kwa waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, yeye anaendelea kumtetea William Samoei Ruto na kusema ya kwamba serikali kuwaokoa wale ambao walikuwa wametekwa nyara haimaanishi ya kwamba ni serikali ndio ilihusika kwa huo utekaji nyara. Lakini kama serikali iko na uwezo wa kuwaokoa, mbona isiseme iliwaokoa kutoka mikononi mwa nani? Hiyo ndio ripoti ambayo sasa hivi serikali ya Kenya Kwanza inashinikizwa iweze kutoa majina ya waliohusika kwenye hivyo visa vya abduction, kwa sababu kama sio serikali ambayo ilihusika, basi inajua ni kina nani ambao walihusika kwenye hizo abductions, hasa kwenye vijana wa Gen Z. Hivyo ndio visa ambavyo vilikuwa vimekithiri sana mwaka uliopita, hasa pale Disemba mwaka wa 2024. Kipindi kile kuna vijana wengi wa Gen Z, zaidi ya vijana 20 walitekwa nyara, na mpaka siku ya leo kuna baadhi ya familia zinaendelea kulilia haki zikitaka kuwaona wale vijana wao ambao walitekwa nyara na haijulikani mahali ambapo walipo. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na hayo matamshi ya Rais William Samoei Ruto na pia vile ambavyo naye waziri wa usalama wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kipchumba Murkomen anaendelea kuitetea serikali na kusema ya kwamba sio yenyewe ambayo inaendelea na visa vya abduction ama extrajudicial killings kwa vijana wa Gen Z. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona ni nani ambaye huenda alikuwa anahusika kwa hizi abduction, kwa sababu serikali imekana na bado hatuna ripoti yoyote ni kina nani ambao walikuwa wanahusika kwa hizo abductions. Nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha mjiunge nami hapa BM Daily Politics, subscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.